E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanazidi kuwa ya moto, na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba tuko na bwana Shakibu. Rasmi bwana Shakibu ameamua kuonesha unyama wake na yeye ameamua kuonesha maamuzi ambayo ameyachukua kwa mwanadada Zari Boss Lady kwa kile ambacho kinaendelea kati yake na Zari Boss Lady. Shakibu alikuwa kimya, lakini naona amechoka, ameamua kuvunja ukimya kwa kufanya vitendo tu. Maneno maneno yeye hataki, ila yeye anafanya vitendo tu. Jamaa haongei, bali ni vitendo tu ndo vinaonekana. Nimetoka kuletea maamuzi ambayo Shakibu ameweza kuyafanya ni amefuta picha zote. Amefuta picha sio zote by the way, kabakiza picha za muhimu tu. Kabakiza picha ambazo Shakibu alikuwa anatambulisha duka lake la Charms, King Charm Collection ambalo amefungua kule Uganda. Zari Boss Lady alienda kusupport, kabakiza hizo video, lakini pia kabakiza video za walipokuwa hii ni channel yao ya YouTube ambayo inaitwa Shakibu and Zari TV. Kabakiza mahojiano yale ni video pia, lakini pia kabakiza video hii walipokuwa wakitambulisha duka lao, nimeshakwambia. Basi unaona bwana, na picha zingine ambazo ni za huyu jamaa anatambulisha hilo duka lake, na zipo picha mbili hapa naziona akiwa na Zari Boss Lady. Kwa hizo ndo kazibakiza, zingine zote kafuta, kabakiza picha za biashara tu ambazo Zari Boss Lady alimsupport, lakini zile za mapenzi mapenzi mahaba haba na nini zote ametupilia mbali, kafuta kila kitu. Lakini sio hivyo tu, nimepita kwenye page yake hapa nikaangalia, nikasearch hapa Zari the Boss Lady, mwamba kamu unfollow Zari, kamu unfollow Zari. Sasa hivi ukipita hapo hautakuta tena akaunti ya Zari kwa Shakibu. Kamu unfollow Zari, kamu unfollow Zari. So Shakibu hataki mazoea tena na yule mwanamke, hataki tena mazoea na Zari Boss Lady, kampiga pini kwenye page yake. Ukipita sasa hivi hapa kwa Shakibu hakuna. Ukisearch hapa Zari Boss Lady wanakwambia, ukisearch jina la Zari Boss Lady wanakwambia no users found. Hakuna hilo jina la mtumiaji wa hiyo akaunti la Zari the Boss Lady. Shakibu jamaa inavyoonekana ni kwamba ameamua bwana kuweka wazi kwamba bwana yeye na yule mwanamke no more, taki tena kuendelea kuwa katika mahusiano naye. Licha kufuta picha zote, ameona ni bora amtia tena block, tia block hapa, maisha mengine yaendelee. Watu wanamwambia Shakibu bwana, tafuta kitu cha kufanya mzee. Tafuta kitu cha kufanya, tafuta mwanamke wa kuendana naye, achana na Zari the Boss Lady. Wanamwambia what do you bring on the table brother? Huyu akaja akasema kwamba he is the table himself. Huyu akaja akasema nothing. Anasema yuko pale kwa Zari Boss Lady because of money and fame. Anasema hakuna mtu yoyote ambaye anampenda Shakibu pale kwenye familia ya Zari Boss Lady including the kids. Anasema kwamba huyu jamaa anatakiwa atafute someone who suits him. Anasema kwamba na sio kukaa na kuomba kwa Zari Boss Lady pesa. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba kwenye ile familia hakuna mtu ambaye anamkubali au anampenda Shakibu. Yuko pale kwa sababu ya pesa na umaarufu. So huyu jamaa anatakiwa atafute mtu mwingine ambaye anamsweet, ambaye anamfaa, na sio Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba anasema kwamba I don't regret being a Ugandan. Huyu akaja akasema pia kwamba he is the table himself. Huyu akaja akasema pia kwamba are you in the family? Mpaka unajua kwamba hakuna mtu ambaye anampenda kwenye ile familia, So huyu hapa anamwambia are you in the family? Huyu akaja akasema dogo unazingua sana wenzako, wiki tu tunapataga hata hela ya kigori cha mtumba pale Mwenge. Anasema kwamba karibia mwaka wa pili sasa huna hata kibanda cha kubani CD Manzese.
Huyu akaja akasema yani sijui ilikoje kutwa kushinda gym tu. Hata akusanye vijisenti afungue hata duka la nguo aanzishe, aanzie hapo, yeye hataki. Linageuzwa kama sex toy tu. Anasema kwamba na yule bibi dogo ajitafute aoe mwanamke mdogo mwenzie, wazae watoto. Yule bibi hazai tena. Yaani kule ni tatizo tupu. Tatizo hili litoto akili yake kama ina kinyesi hivi. Huyu akaja akasema kwamba we ndo humjui, si ana duka la nguo kubwa tu, tena ni gym trainer, lakini pia anahusika na issue za magari. Huyu akaja akasema kwamba hivi wabongo mpoje jamani, wewe umemjua kama hana hivyo vitu? Wewe umejuaje kama hana hivyo vitu vyenye mnasema? Anasema sema, asoma hapo juu kwenye bio yake, anasema ni CEO wa ma CEO. Huyu akaja akasema pia kwamba je, ana familia au anatumia tu muda wake kufurahisha mubibi? Huyu akaja akasema kenge wewe, soma komenti yangu yote na ndo ujibu. Kwa sababu kwamba sina muda wa kubishana na wewe muuza. Kwa sababu kwamba nimeangalia picha zako unavyojibinua mdomo, bora mie, anasema kuliko wewe. Huyu akaja akasema kwamba hivi huyu anagongewa na Diamond Platnumz. Anasema kwamba mzee asiupee Diamond Platnumz nafasi ili Zari na Diamond walee watoto wao, wewe tafuta mubibi mwingine. Huyu akaja akasema kwamba tell the boy to wake up before it's too late. Anasema kwamba yule mwanamke anamtumia tu huyu jamaa as a sex toy, only for her benefits. Wanamwambia Shakib kwa sababu kwamba na siku zote bwana, mimi aga anamwambia huyu young boy anatakiwa aamuke atoke usingizini, anatakiwa atafute his age mate na aweze kumwoa na sio kung'ang'ana kwa mubibi.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.